E bana, pia kama jana ulipata nafasi ya kusikiliza XXL Clouds FM, ulimsikia producer Nahreel akituchana sababu ya kumtoa kwenye lebo msanii wao anaitwa Seline, na sababu ambazo alizitoa Navy Kenzo ni kwa Seline alikuwa na utovu wa nidhamu na vitu kama hivyo. Hasa kama Clouds 255, michongo yetu ni kubalance mchongo. Leo niko na mtoto mzuri Seline mwenyewe anapiga sorry na 255.
Lebo ya The Industry haijanisimamisha. Kwanza nilijitoa mwenyewe na sikusema kitu chochote, nilitoa nikawa si respond kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea vitatu viwili. Na tatu, wanavyosema utovu wa nidhamu wana maana gani? Wana mkataba gani na mimi? Kwanza wana mkataba na mimi. Pili, washa invest kwangu hela yoyote ile kwangu. Technically mimi nilienda, ninavyojua huko nje na hapa, kama lebo kama Wasafi natakiwa msanii ndo alipiwe kila kitu, sawa? Mimi nilienda kufanya kazi yangu. At the end of the day mambo hayakuwa mazuri, kazi haikuenda vile inavyotakiwa, kwa kuna mambo mengi, kutokuelewana kwingi, nikaamua mimi mwenyewe kuondoka. Kwa hiyo mimi mwenyewe maneno yananishangaza sana. Kulikuwa kuna mambo mengi, unaona, mambo mengi sana. Kwanza kuanzia nyimbo itoke ilikuwa promotion ambayo strategy tulikuwa tumepanga kuanzia promotion, kuanzia nini ilikuwa ifanyiki. Pia ilikuwa sasa, unajua nimeshakuwa mtu mzima, siwezi kumnyenyekea mtu. Unajua unanyenyekea ili ufanikiwe, sawa? Lakini unategemea unamnyenyekea nani akusaidie.